Mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu atumiwa habari mbaya sasa hivi miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 Oktoba. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kujuze zaidi. Katika taarifa yake ya kisiasa ambayo imeibua mshtuko mkubwa katika taasisi ya kisiasa nchini Tanzania, Luhaga Mpina, mgombea mpya wa urais kupitia ACT Wazalendo aliyekimbia CCM, ametangazwa kwa ujasiri kwamba safari ya kukivua madaraka chama hicho cha Samia Suluhu ambacho kimeweza kuongoza kwa muda mrefu Chama cha Mapinduzi cha CCM imeanza rasmi. Akizungumza muda mfupi baada ya kuteuliwa na Bunge Maalum la Taifa la chama hicho, Mpina alitoa hotuba kali kwa wafuasi wake na taifa na kuibua hisia za wafuasi wa upinzani wenye njaa ya mabadiliko. Nikinukuu maneno yake rasmi, alisema kupitia mdomo wake mwenyewe, mgombea ameshapatikana na kama nilivyoahidi, sasa safari ya kuang'oa na kuking'oa Chama cha Mapinduzi CCM madarakani inaanza rasmi. Saa nyingine wanajisahau, wanadhani kwamba wanaweza kushinda siku zote. Mwaka huu 2025 wanang'oka rasmi madarakani na chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Mtazamaji, hayo si matamshi yangu, ni matamshi moja kwa moja kutoka kwa Luhaga Mpina leo. Kwa maneno haya, Mpina aliashiria mwanzo wa kile kinachoweza kuwa moja ya misimu ya uchaguzi yenye ushindani mkali katika historia ya hivi karibuni ya Tanzania. Kauli hiyo haikuwa tu kauli mbiu ya kampeni, ilikuwa ni changamoto iliyotupwa moyoni mwa chama ambacho kimetawala nchi tangu uhuru mwaka wa 1961. Uteuzi wa Luhaga Mpina na tamko lililofuata vimekuwa kitovu cha mjadala wa kitaifa hasa ndani ya CCM. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wachambuzi wanashauri kuwa matamshi yake yanawakilisha zaidi ya uzinduzi wa kampeni na yanakuja kama habari mbaya kwa Samia Suluhu, ambapo wanadai zinaashiria kuanza kwa sura mpya katika juhudi za upinzani za kuiondoa CCM madarakani. Wachambuzi wanasema hii inaashiria mabadiliko yanayoonekana katika mkakati kutoka kwa tahadhari ya jadi ya upinzani hadi msukumo wa udhubutu wa mabadiliko ya kisiasa. Akiwa mbunge wa kisiasa na waziri wa mifugo na uvuvi chini ya CCM, kuhama kwa Luhaga Mpina na kujiunga na ACT Wazalendo na sasa kugombea urais kunaonyesha mabadiliko makubwa ya kisiasa. Kuhama kwake kunaonekana na wengi kama kitendo cha kijasiri na ukomavu wa kisiasa, haswa katika mfumo ambapo watu wa ndani mara chache hubadilisha utii kwa imani kama hiyo ya umma. Kwa wafuatiliaji wa mambo ya kisiasa, ujasiri wa sauti ya Mpina na muda wa tamko lake ni ishara ya uwezekano wa kuwepo kwa msimu tofauti wa uchaguzi wenye sifa ya kupinga moja kwa moja uhalali wa utawala wa muda mrefu wa CCM. Safari ya kisiasa ya Mpina ni ile inayodhihirisha mabadiliko ya wimbi la kisiasa la Tanzania baada ya kupanda ngazi za CCM na kuhudumu katika nyadhifa za juu serikalini. Kuhamia ACT Wazalendo kulionekana kuwa ni kukiuka kanuni hiyo. Wengi walitafsiri kuwa ni chaguo la msingi lililochochewa na kukatishwa tamaa na kile alichokieleza kuwa ni kushindwa kwa utawala, uwajibikaji na haki chini ya utawala wa CCM. Tangu ajiunge na ACT Wazalendo, Mpina ameibuka kuwa miongoni mwa viongozi wa chama hicho wanaoshughulikia masuala kama vile rushwa, ukiukwaji wa haki za binadamu na dhuluma za kimfumo. Sauti hii yake imezidi kupamba moto katika kuangazia hali mbaya ya Watanzania wa kawaida walioathiriwa na ukosefu wa ajira, taasisi dhaifu na uchumi uliodumaa. Katika hotuba yake kwenye kongamano hilo, Mpina aliweka wazi kwa dhamira yake ni kurudisha madaraka kwa wananchi. Nikimnukuu alisema, watu wanalia, uchumi unayumba, vijana hawana ajira, wakulima wanahangaika, na bado chama tawala cha CCM kinaamini kwamba kinaenda kushinda kila mara. Ni wakati wa kuandika historia mpya, alisema ama aliongezea Luhaga Mpina. Wakiwa ndani ya ukumbi uliokuwa umefurika ambapo bunge maalum la kitaifa lilifanyika, wafuasi wa ACT Wazalendo walilipuka kwa nderemo wakati Mpina akipanda jukwani. Hotuba yake iliyoangaziwa kwa uwasilishaji wa shauku na ramani ya wazi ya mabadiliko ilitia nguvu chumba na kuweka sauti ya kampeni iliyojengwa kwa matumaini, udharura na uongozi shupavu. Mwenyekiti wa chama hicho Zitto Kabwe naye alizungumza mara baada ya uteuzi huo, akisherehekea uteuzi wa kishindo wa Luhaga Mpina ikiwa ni ishara ya umoja na utayari wa kuwania shindano hilo kubwa dhidi ya Samia Suluhu. Nikinukuu naye alisema, tunaamini Mpina ana sifa na uwezo wa kuipeleka Tanzania kwenye mpya. Ameonyesha udhubutu wa kusema ukweli hata alipokuwa ndani ya mfumo huo. Umati wa watu ulipiga kelele za kuridhia, wengi wao wakipeperusha bendera za chama na kuimba kauli mbiu zinazodhihirisha nia ya kutaka uongozi mpya. Ilikuwa ni wakati wa azimio la pamoja, uhamisho wa kiishara na mwenge kwa mgombea anayeonekana kuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko ya kisiasa.
Katika nchi ambayo wapiga kura.
Katika nchi ambayo kura mara nyingi hutafuta zaidi ya maneno tu, Mpina alitumia hotuba yake kueleza vipaumbele vya wazi vya urais wake iwapo atashinda. Mambo haya yalijumuisha kurejeshwa kwa uhuru wa raia, kurekebisha taasisi za kitaifa, kupanua upatikanaji wa huduma za kimsingi na kuhakikisha uwajibikaji kamili kwa viongozi wa umma. Alieleza mipango kabambe ya kutengeneza fursa za ajira kwa vijana, kuboresha sekta ya kilimo ili kuwainua wakulima wadogo kutoka katika umaskini na kuwekeza katika huduma za kijamii kama vile elimu na afya. Pia alisisitiza haja ya kuwatendea haki wale ambao wamedhulumiwa na mfumo huo, huku akiahidi kuwa hakuna kiongozi atakayeepushwa na kuchunguzwa na matokeo yake. Hotuba ya Mpina ilipokelewa kwa makofi ya mara kwa mara wakati akirejea mada ya utu, haki na upya wa kitaifa. Ingawa hakukwepa kukosoa kushindwa kwa chama tawala, sauti yake ilibakia kulenga kujenga mustakabali wenye matumaini badala ya kuangazia malalamiko yaliyopita. Kama ilivyotarajiwa, tamko la Mpina kwamba safari ya kuiangusha CCM imeanza halikufurahisha kila mtu. Ndani ya CCM mijadala imeanza kukataa. Baadhi ya wanachama waandamizi wa chama tawala walilipuuzilia mbali matamshi hayo kama maonyesho ya kawaida ya kampeni bila tishio la kweli kwa mshiko mkubwa wa chama kwenye madaraka. Wadadisi wa mambo ya ndani na ya kisiasa ya chama walipuuza uwezo wa ACT Wazalendo na mgombea wake, wakitaja vuguvugu la upinzani kwa halina uzoefu wa kisiasa kuwa lina muundo dhaifu.
Kwa na
Walisema kwamba rekodi ya chama tawala na mtandao wa mashinani bado ni wa kutisha kiasi cha kuvurugwa na kauli mbiu na hotuba. Hata hivyo, baadhi ya watu ndani ya CCM walikiri kuongezeka kwa hali ya kuchanganyikiwa kwa wananchi, hasa wapiga kura vijana, na kuonya kuwa kudharau ushawishi wa Mpina kunaweza kuwa hatari kisiasa. Ukweli wa mtu wa zamani ambaye sasa anaongoza mashtaka dhidi ya uanzishwaji umeongeza kiwango kipya cha utata kwenye mbio za mwaka 2025 na uchaguzi. Kote nchini raia wameitikia kwa mchanganyiko wa shauku na matumaini ya tahadhari miongoni mwa Watanzania wengi, hasa vijana na wapiga kura wa mijini. Ujumbe wa Mpina umegusa sana. Wakati mitandao ya kijamii nukuu zake zilishirikiwa kwa upana na kuibua mijadala kuhusu utawala, haki ya kiuchumi na mageuzi ya kidemokrasia. Wakati Tanzania inakaribia uchaguzi mkuu ujao, tamko hili la Mpina kwamba safari ya kuing'oa CCM imeanza rasmi litabaki kuwa moja ya kauli za kubainisha mzunguko huu wa kisiasa.
Wakati
Iwe au la, safari hiyo itaishia kwa ushindi wa uchaguzi. Tayari imepata kitu kikubwa ambayo ni kuanzisha upya mazungumzo ya kitaifa kuhusu uwajibikaji, haki pamoja na uongozi. Hotuba hiyo imempandisha hadhi Mpina kutoka aliyekuwa waziri hadi kuwa kiongozi wa kitaifa. Wakati msimu wa kampeni ukishika kasi, macho yote yatakuwa juu ya jinsi anavyotafsiri maneno katika harakati na kama wimbi la mabadiliko litapeleka ujumbe wake kwenye kumbi za madaraka au litayeyuka kwa uzito wa mitambo ya kisiasa iliyojikita nchini Tanzania. Mtazamaji, bado CCM ambayo inaongozwa na Samia Suluhu haijaweza kujibu madai haya ambayo ameweza kuyatoa kiongozi huyu sasa hivi anayepeperusha bendera ya ACT Wazalendo Luhaga Mpina. Mtazamaji, ni hayo tu nimekuandalia kwa sasa. Ningekuomba uweze kubonyeza neno like na ubonyeze alama ya subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivyo itakuwa umenisaidia kwa sana na itakuwa kama malipo yako kwetu. Vilevile utakuwa wa kwanza kupokea ujumbe kupitia simu yako kila wakati habari mpya zitaweza kuchipuka katika ulingo huu wa kisiasa nchini Tanzania. Vilevile mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na suala hili, kisha bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.